Tulikuwa tunaongea tu ilivyotokea mambo ya kuzindua sabuni tumesifia na nikawaambia the way biashara ilivyo kwamba akifanya hivi itakuwa hivi itakuwa hivi, lakini pia nilichokipenda ni waziri wa nini wa
Mm.
Kwa viwanda.
viwanda kaongea kitu kikubwa sana pale. Unajua, ukishakuwa msanii kuna namna unaweza ukaenda kwa wenzetu au kupata vibali, alafu kuna namna watakuona kwa jicho lingine. Kwa hiyo kuna sentensi kaongea akasema, nyie ni wasanii vioo vya jamii, mnazeeka, career yenu inaisha. Kwa hiyo ukiamua, tukiwaona mnawekeza kama hivi Diamond alivyofanya, tunafurahia, na kama kuna chochote kile ambacho mnahisi kwamba mnahitaji TBS wapi wapi, mje kutuona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho kitu niseme tu kwamba kwa leo nilivyokuja hivi nimeondoka na baraka hiyo.
Mm.
Mimi na jambo langu nitaenda kumuona waziri. Kwa hiyo nimefurahia, ni kitu ambacho nilikuwa nazodoa. Mimi siwezi kukaa nikaanza kuongea umbea sasa hivi. Nachukua vile vitu ambavyo vinanifaa, napongeza, nashukuru hivyo.
Mm.
Lakini kingine tulikuwa tunaongea tu umbea umbea, ni mtu akipita kidogo mimi na Masha mbea.
Eh, na lakini
Hamjagusia swala ambao linaendelea kuhusiana na Rushaynah na Hamisa Mobetto na ndoa yake, jinsi ambavyo message zilikuwa zimevuja kwenye mitandao, labda kama mligusia na hamjagusia, labda comment yako ni lipi katika sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao?
Actually hatujagusia, hatujazungumza na siwezi kuzungumza kitu kama hicho. Lakini nilipomuona tu Rushaynah na ni picha ya Aunty Ezekiel ikaja ndindi, nikasema mimi na Aunty tukifumwa DM zetu tumeisha.
Eh?
Kuna maana gani?
Tunapiga umbea sana mimi na Aunty Ezekiel. Kwa hiyo nilipomuona Rushaynah nikakumbuka kwamba natakiwa kufuta DM.
Ah.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho ndio sign ya kwanza, kwa sababu bwana mtu kurudishwa ni kitu kibaya sana.
Mm. Ah.
Kwa hiyo wambea wenzangu wasio wanarudishana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nataka kuniambia baadhi ya wasanii mlio wengi ni wambea.
Inaonekana
Hapana.
mnatetana.
Hapana, ni mimi na Aunty tu.
Kwa ufupi nyinyi ni wasiri wewe na Aunty Ezekiel katika mambo ya wasanii wenzenu.
Hapana, umeongelea umbea. Na nikakwambia mimi ninazodoa nani Aunty Ezekiel?
Ah.
Mbea mwenzako
Sawa sawa.
Kwa sababu hatujawahi kurudishana.
Sawa. Wolper, msanii ni kioo cha jamii pia. Hapa katikati msanii mwenzenu katika tamthilia na mambo ya movie Nicole alipitia katika janga, inasemekana yeye amemwamini kutokana na sanaa yake, alipiga watu hela kama milioni kadhaa hapo mpaka polisi na nini.
inapodaiwa.
Mpaka sasa hivi pia amepata dhamana, ametoka. Kuna namna mnahisi msanii mwenzenu hakika amewachafua labda kwenye industry, au kuna namna huwa nyinyi wenyewe kwa wenyewe wasanii mnazungumzana kwenye masuala kama haya?
Hapana, mi nafikiri kwa Nicole, kwa sababu ni rafiki yangu, ni mtu ambaye ninamjua, nafikiri kuna namna ambayo atakuja kuiongea vizuri na kuelewesha watu vizuri, kwa sababu milioni 180 kwa msanii ni hela ndogo sana, na kwa Nicole na ninavyomjua mimi ni hela ndogo sana.
Na tatu. Kweli.
Sidhani kama hela kama ile inaweza kumchafua.
Okay.
Unajua, sisi binadamu kuna vitu vingi sana, umenielewa eh? Lakini pia tunapitia mambo mengi sana, lakini kuna watu pia wana nguvu zao na wana uwezo wa kufanya wanavyojua wao wenyewe. Kwa hiyo kwa hilo siwezi kuliongelea na siwezi kulizungumzia, lakini ninaweza kusema kwamba sidhani kama ni hela ambayo inaweza
Ikamshinda Nicole pia. Yeah, ni kweli, ni kweli.
ikamshinda Nicole, umenielewa eh? Kwa sababu kama yeye ni mpambanaji, nadhani mnamuona anapopambana kila siku, anavyopiga domo kila siku, anavyotangaza matangazo ambayo mengine hata hayafai. Kwa hiyo ni mtafutaji na ni mpambanaji, na sijawahi kusikia skendo ya yeye kuwa mwizi, kwa sababu kuchukua hela za watu ni wizi. Kwa hiyo sijawahi kusikia hiyo skendo anayo.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo nafikiri hilo nitamwachia yeye mwenyewe, na niwaambie tu watu wengine, matatizo yanampata kila mtu, na wasipende kuongea kitu ambacho hakijatoka kwa muhusika, kwa sababu hii ni mitandao, social media, inaweza ikakujenga au ikakubomoa. Kwa hiyo mara nyingi unapofanya kitu kwa mtu mwenzio, angalia na wewe pia ukifanyiwa au ikifanyiwa kizazi chako itakuwaje. Kwa hiyo nafikiri hicho kitu tumwachie yeye, lakini kwa mimi na kwa imani yangu na ninavyomjua, sio mtu wa kudhalilika kwa milioni 180.
Okay, Da Wolper, niongezee kitu hapo hapo. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema Wolper ni rafiki yake, lakini hakuzungumza kitu chochote tangu sakata zima La Nicole kukamatwa na ile skendo ya kusemekana kuwa amewadhulumu watu milioni 183, lakini pia bado likaja swala la yeye kupatiwa dhamana ya mali yoyote ambayo haihamishiki na shilingi milioni 43, 43 kama 48 kama sikosei vizuri. Watu wakawa wanasema kwa jinsi tunavyomfahamu Wolper na rafiki yake anapitia hali ya changamoto kama hii, basi kuna urahisi ama unafasi fulani ukafanyika, Wolper akafanya kitu. Wengine wakasema, wakaenda mbali zaidi, wakasema kuna wasanii wengi, kwa nini wasitumie nafasi hii kumchangia Nicole ili kupata dhamana apate kutoka kule ndani ili aje nje kulipia chochote kitu cha watu. Tuanzie hapa kwanza, wewe uliafikiana na swala zima la watu kuchanga?
Hapana, sababu ingekuwa kuna swala la kuchanga, mi ningetoa kiwanja changu kimoja tu na kumdhamini.
Ni kweli.
Umeelewa? Kimoja kimoja tu kiko Kigamboni hapo, ningemdhamini, lakini hajahitaji mchango na ni mtu ambaye nilikuwa naongea naye from day one mpaka mwisho, yaani najua kila kitu na ameniambia kila kitu, na ndio maana nasema kwamba atakuja kuzungumza yeye, ukweli utatoka kwenye kinywa chake yeye.
Mwenyewe.
Simaanishi waliozungumza ni waongo, hapana, ila ukweli atauongea yeye mwenyewe. Ila tu niseme kwamba usipende kumnenea mwenzio, yaani milioni 180 sio ya kumchafua mtu kwa kweli, umeelewa? Kwa hiyo yeye mwenyewe atakuja kuzungumza na kusema na kujua ukweli. Kikubwa kusema kwamba Wolper ameshindwa kumchangia, sio kweli.
Ni uongo.
Yeah.
Za ndani kabisa zinasemekana kuwa hati ya nyumba ambayo imewekwa polisi kwa ajili ya dhamana ya Nicole ni nyumba yako ambayo unaishi. Ni kweli hilo?
Mimi nyumba yangu sio thamani ya milioni 100 tafadhali. Hata ya wafanyakazi wangu haina thamani ya milioni 100, ni zaidi ya hapo. Na pia hajasema yeye Nicole. Kwa hiyo
Ni kweli wewe
Ni watu ndio wamesema,
akisema yeye,
ndio ambao umemwekea dhamana?
hapana, hapana. Akisema yeye Nicole, msikilize.
sio wewe.
Yeah, na sina nyumba ya thamani ya milioni 100.
Kwamba haujahusika kwenye dhamana ya Nicole.
Yaani akisema yeye Nicole mwenyewe ndio mumsikilize. Na mimi sio msemaji wa Nicole, mimi ni rafiki wa Nicole. Na ukweli ninaojua mimi wote nauona kwenye Instagram, hakuna hata kimoja.
BFF tunasema.
Kwa hiyo ndio maana nashangaa na nasema kwamba ukweli atausema yeye. Siku hizi bwana, kuna mambo ya sheria. Naweza nikazungumza hapa hata kama ni rafiki yake akaniweka ndani, na
Ni kweli, ni kweli.
Sawa sawa.
mimi siko tayari kwenda ndani jamani, na watoto wangu wadogo wale wawili.
Ni kweli.
Kwa hiyo siko tayari kuwekwa ndani.
Ila hongera Wolper, wasanii wengi huwa hawaji front kusema, lakini unahusika part kubwa sana kuwasaidia. Yaani wasanii utasikia ah, Wolper alihusika hapa.
Yaani dada fulani mwenye huruma zako.
Baadaye
Yaani unasema Wolper amehusika, Wolper amehusika.
amehusika, lakini sio wewe kuja front kuzungumza naye.
Yaani wewe front hujagi lakini.
Na hiyo huja baadaye, yani kwamba mtu utakuja utamuuliza kitu fulani, baadaye atakuja atasema, sio wakati ambao yeye amepitia tatizo na wewe umeweka mkono wako pale.
Nikwambie kitu, mimi nafuturisha kuanzia siku ya kwanza mpaka leo watu 250.
Mashallah. Mashallah.
Natoa umeme kwenye misikiti 20.
Mashallah.
Ushakuniona nimeposti?
Hapana.
Kwa hiyo anayeongea sana, yes.
Na ndo kwanza tumesikia leo.
Kwa hiyo anayeongea sana mwache ongee. Umeelewa? Anayetaka kusaidia hazungumzi maidia.
Sawa sawa.
Anasaidia kimya, anakaa kimya. Kwa hiyo ni hivyo tu. Mimi sijahusika na yeye mwenyewe atakuja kutoka atasema nani kahusika, na yeye ataongea kila kitu ukweli kuhusiana na kesi yake.
Sawa sawa.
Mimi binafsi ni mtu ambaye navutiwa sana na interview zako wewe na ambazo unazifanya. Nataka nijue unayakwepaje maswali ya wanahabari yenye mitego na kuhakikisha kwamba maisha yako yananyoka bila kuchafuliwa na wanahabari.
Actually mimi ni msanii, nimekulia kwenye sanaa kuanzia 2007 mpaka sasa hivi ni miaka mingi sana. Kwa hiyo nafikiri ninajua kudili na nyie na ninawapenda sana.
Nikutakie usiku mwema.
Asante.